Once again, karibu muda na wakati mwingine katika sehemu ya tatu ya simulizi ya mfanya usafi wa Monchwali. Hii ni Simulizi TZ. Huu ni mwendelezo uliojaa visa, matukio ya kutisha na msisimko wa hali ya juu unaomhusu kijana Karani aliyekuwa ameingia katika kazi ya monchwari kwa sababu ya maisha yake magumu na afya ya mama yake. Tuone pale tulipoishia. Mzee Mbwemwe alijibu kwa sauti nzito, mfu huyo hakutaki wewe, anataka kusema jambo la muhimu. Mwite kisha usikilize. Ukikimbia tena hakika hautopona. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Tusonge sasa katika sehemu ya tatu. Jioni hiyo Karani alirudi kazini na unga wake mweusi aliopewa na mzee Mbwemwe akiwa ameshika mkononi mwake. Monchwari ilikuwa kimya kupita kawaida. Hata mzee Choka hakuonekana mahali popote. Kwa miguu mizito, Karani alisogea hadi kabati namba 13 na alipowasili akaona mlango wa chuma wa kabati hiyo ukiwa umefunguka kidogo. Alichukua unga mweusi na kuunyunyuzia kama alivyofundishwa na mzee Mbwemwe. Kisha akavuta pumzi ndefu na kutamka, Malaki, Malaki, Malaki. Kimya. Kabla hajapumua kwa ahueni, mlango wa kabati namba 13 ukafunguka kwa kishindo kikali. Ndani, maiti yule mwenye jicho moja wazi na mwili uliotapakaa damu alitokea tena. Karani. Karani alihisi miguu yake ikiisha nguvu. Maiti huyo akasogea karibu zaidi, na safari hii hakumshika Karani, bali alitabasamu kwa huzuni. Mimi ni Malaki. Niliuawa na wachawi wa monchwari hii. Sauti ya mfu huyo ilisikika kwa ukungu. Kuna nini? Kuna nini kwani? Karani alijikaza kuuliza. Watakuja kukuchukua kama hutakimbia leo usiku. Watakumaliza. Tafadhali tafuta kaburi lenye alama ya msalaba uliopinduliwa. Hapo ndipo uchawi wao umefichwa. Maiti huyo alitoweka ghafla na kabati namba 13 likajifunga kwa kishindo kikali. Karani alitoka kwenye monchwari kwa haraka, miguu ikitetemeka, mwili wake ukitokwa na jasho jembamba. Kila hatua aliyopiga ilionekana kuwa ndoto mbaya tena isiyo na mwisho. Sauti ya yule mfu Malaki ilizidi kumkumba akilini. Tafuta kaburi lenye alama ya msalaba uliopinduliwa. Karani alikuwa akijiuliza, wachawi wa monchwari walikuwepo? Na kama walikuwepo, kwa nini walikuwa wakimtafuta? Alipoondoka kazini, Karani hakurudi nyumbani. Badala yake alikwenda moja kwa moja kwa mzee Mbwemwe. Aligonga mlango kwa nguvu hadi mzee huyo alipofungua. Karani, mzee Mbwemwe alisema kwa sauti nzito, umeshakutana naye si ndivyo? Karani alitikisa kichwa akimaanisha ndiyo. Malaki aliniambia nitafute kaburi lenye msalaba uliopinduliwa. Anasema wachawi wa monchwari wananitafuta. Mzee Mbwemwe alitulia kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya chini, kuna siri kubwa nyuma ya monchwari hii. Wachawi hawa waliwaua watu wengi sana na wakawazika kwa siri. Malaki alikuwa mmoja wa wale waliopinga uovu wao, ndiyo maana wakamtoa uhai. Laana yao bado ipo hai, na sasa wamekutambua wewe.
Karani alitetemeka, tena alitetemeka sana. Ndipo akasema, sasa nifanye nini? Mzee Mbwemwe akavuta sigara yake ndefu, kisha akasema, kabla ya usiku wa leo kuisha, tafuta hilo kaburi. Utaona fuvu la kichwa lililopasuka na mfupa wa mkono wenye alama nyekundu. Chukua mfupa huo na uje nao hapa. Hilo ndilo jicho la wachawi hao. Bila hilo hawatakuona tena. Karani hakuwa na muda wa kupoteza. Alijua kuwa muda wake ulikuwa unakwisha. Usiku ulianza kushika kasi na baridi ya ajabu ilianza kutanda. Aliingia kwenye makaburi yaliyo nyuma ya monchwali. Kaburi moja baada ya jingine lilionekana kuchakaa, huku majani ya mwituni yakiwa yametanda kila mahali. Macho yake yalitoa kwenye kaburi moja lililokuwa na msalaba uliopinduliwa, uliofunikwa kwa uchafu na mabaki ya majani makavu. Mapigo ya moyo wa Karani yaliongezeka. Inaonekana ni hili, alijisemea kimoyomoyo. Aliinua jiwe lililokuwa juu ya kaburi na kuchimba kwa kutumia koleo dogo alilobeba. Kadri alivyochimba, ardhi ilianza kutoa harufu mbaya ya maiti iliyooza. Ndani ya muda mfupi, Karani aliona mabaki ya mifupa. Alianza kupekua hadi macho yake yalipokutana na kitu cha kutisha: fuvu la kichwa lililopasuka na mfupa wa mkono wenye alama nyekundu ya ajabu. Karani alinyosha mkono kuchukua mfupa huo. Mwisho wako umewadia, sauti nzito ilisikika nyuma yake. Karani aligeuka haraka. Mbele yake walikuwa wamesimama watu watatu waliovaa kaniki nyeusi, nyuso zao zikiwa zimepakwa unga mweupe na macho yao yakimwangalia kwa ukali. Kaa mbali, Karani alipiga kelele huku akinyakua mfupa ule na kuanza kukimbia. Wale watu watatu walianza kumfukuza, sauti zao zikitoka kwa miguno ya kutisha, kama wewe, kama wanyama wa mwituni. Karani alihisi miguu yake ikiisha nguvu, lakini alijua hakupaswa kusimama. Alikuwa karibu kufika kwenye lango la makaburi. Pale ghafla akaanguka chini. Mfupa ule wa uchawi ukaanguka ukiwa mikononi mwake na kuruka mbali. Wale wachawi walizidi kumsogelea, macho yao yakianza kung'aa kama makaa ya moto. Karani alijivuta taratibu, akanyosha mkono wake na kufanikiwa kuushika tena mfupa ule. Mwisho wenu umefika, nawaambia, mimi ndio Karani. Karani alipiga kelele na kunyanyua mfupa huo juu. Punde tu mfupa huo ulipoinuliwa, upepo mkali ulianza kuvuma na giza lilianza kutawanyika. Wale wachawi walipiga mayowe ya maumivu, huku miili yao ikianza kuteketea na kupotea kama moshi. Kilichoachwa nyuma yao ni alama za miguu zilizojaa damu. Karani aliwasili kwa mzee Mbwemwe akiwa na mfupa wake. Mzee huyo alitabasamu kwa uchovu. Umefanya jambo kubwa sana, alisema, lakini laana haijaisha. Bado kuna kiongozi wao ambaye hajafa, mwanamke anayeitwa Mama Zaina. Ndiye mchawi mkuu wa Monchwari. Kama hautamtokomeza, hakika watarejea tena. Hii ni Simulizi TZ na hii ni sehemu ya tatu. Karani anapitia mambo mengi, lakini je, atafanya nini baada ya kupata taarifa kutoka kwa mzee Mbwemwe ya kwamba Kuna mwanamke anayeitwa Mama Zaina ambaye ndiye mchawi mkuu wa Monchwali. Kama hatoweza kumteketeza, basi hakika watarejea tena. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwaheri.